So leo ni siku nyingine tena kwenye jarida la simulizi. Mkwaju wetu huu bwana unaanzia hapa. Huyu mwanadada tunamuona yuko chumbani akitafakari jambo, kisha anaamua kuchukua simu na kupiga namba fulani hivi. Anatulia kwenye pozi, lakini inaonyesha wazi kwamba alikuwa akitafakari na kuwaza jambo. Bahati mbaya simu hii haipokelewi. Anashusha simu na kujaribu tena kwa mara ya pili. Unajua ile kwamba una hamu fulani apokee simu alafu fulani hapokei hiyo simu, ndio kilikuwa kinamkuta huyu dada. Anaweka simu yake chini, anabaki akijiuliza maswali ambayo sote hatuyajui ni nini anajiuliza. Anakaa, anabadilisha kila mikao, anajiuliza maneno, una tatizo gani? Ana hofu na yule ambaye anampigia simu. Nimempigia mara nyingi mno, lakini hakushika simu zangu na bado hajarudi nyumbani. Hii ni nini? Huyu mama alikuwa anajiuliza. Unajua ni nani ambaye alikuwa anamtia mawazo kiasi hiki? Mtoto wa kike akawa akibadilisha mikao, mara mkao huu, mara mkao ule. Lakini pap, usiku huu ukapita kwa mwendo huo, akiwa ni mtu mwenye kubadilisha. Asubuhi ilipofika, akiwa jikoni anaandaandaa chakula huku anafutafuta meza, basi hapo hapo kwenye mazingira hayo tunamuona gentleman mmoja hivi na yeye akiingia jikoni na wala hana time. Huyu dada anamuuliza, hey, ina maana huna haja ya kuniambia sababu ya wewe kutokurudi jana nyumbani? Huyu jamaa anamuuliza sababu, kwa nini wewe nikuulize, labda na wewe nikuulize, okay. Unaweza kuniambia kwa nini natakiwa nitoe sababu ya jana sikuja nyumbani? Vipi, hilo limekuzima mdomo? Haya ndo majibu. Huyu ni mumewe ambaye alikuwa anamsubiri usiku kucha arudi nyumbani na hakurudi. Kaambia acha huo ujinga bwana. Wako nani? Anamwambia kweli mimi ni mkeo wewe, hata kama ungenitumia japo message fupi kuniambia hivyo. Anambia wewe bwana wewe, hebu tengenezee chakula, mimi nataka kula, njaa inaniuma, niko juu pale. Haya ndo majibu ambayo huyu mwanaume aliyatoa kwa huyu mwanamke ambaye ni mkewe baada ya kutokurudi usiku na asubuhi. Haya ndo majibu. Ilimpa mawazo zaidi huyu dada akitafakari hiki ni nini. Lakini kuna ajabu moja ambayo utaijua siku nayo ilipita. Siku hiyo bwana, huyu dada aliaga kwa mumewe saa 10 mchana anakwenda zake salon, lakini akachelewa kurudi, karudi mida saa 3. Amerudi kwa bashasha sana akimsalimia mumewe, mumewe anamzuia. Anashangaa, vipi, kuna tatizo gani? Huyu anamwambia unatoka wapi? Huyu anasema wapi, vipi tena? Si nilikwambia jioni ile kwamba mimi nakwenda saluni, nimekwenda nimejiremba, naona nilivyopendeza. Mkeo anajipebedua. Wanaume wanaambia hivi, unajisikia unachokizungumza wewe? Unaelewa? Hebu nitizame kwenye macho yako. Umenitumia message saa 10 jioni, lakini unarudi saa 3 usiku. Unatoka wapi? Hivi inaweza kuingia akilini kwamba unatoka saluni? Kwa hiyo mwanaume alikuwa anaendelea kumsikia, ananiambia vipi kama ulikuwa umetoka hoteli? Wewe unaniambia bibi, hayo ni mawazo gani? Ananiambia ah, ni mawazo gani? Oh, kweli eh? Okay, right. Sasa anamwambia kwa nini umedress namna hii? Mke wa mtu kigauni kifupi namna hii, na alafu umetoka umerudi, alafu unaniambia unarudi saluni. Sasa sikiliza wewe, unajua nini? Nenda zako pale juu chumbani, na maana nakuja kukutizama kila kona, kukukagua kama hakuna mkono wa mtu ambao umemgusa. Huyu mwanaume dada anashangaa, anasema unasemaje? Uende ukanikague, wewe una matatizo gani? Mchana vipi? Kwa hiyo unaniuliza na mimi maswali Joke, ina maana hiyo hii nyumba wanaoishi hawa wanaweza ni nyumba ya huyu mwanamke, ameachiwa urithi mkubwa wa mali na baba yake. Kwa nini huyu mwanaume anafanya hivi? Twende taratibu kwenye recap ya leo, utakuja kuielewa vizuri hii story ambayo imechezwa kule Nigeria. Ananiambia sikiliza, toka rudi uliko toka, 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 toka. Yani mtu anamfukuza mtu katika nyumba yake usiku saa 3. Basi huyu dada anatoka zake nje, anaona hii ina maana wamenifukuza kweli. Direct huyu dada bwana anakwenda kwenye nyumba moja ya jirani yao ambayo wa huyo ndo ambaye amezoeana naye sana, na mara moja iliwahi kutokea mkasa kama huu kwa mujibu wa story, na huyu jamaa akamsaidia. Anafika kwenye geti la nyumba hii, anagonga, anaona kimya, anaamua kubonyeza kengele, lakini akiwa ametulia hapa nje anataja jina lake, na mimi ni fulani, anasema hai, kwa sababu mfumo wa kamera wa hapo unaweza kumfanya mtu wa ndani ya kuone wewe ni nani. So anatulia kwa muda kidogo kumsubiri mwenyeji wake ambaye amemgonga. Hii ni kama nyumba ya tatu, yani kama nyumba 10 hivi zilizopakana na nyumbani ambapo alikuwa anakaa yeye. Akiwa ametulia hapa, jamaa anafungua, anamwambia Miss Corin, Miss Corin, yeah, Mrs. Joki, vipi? Mbona saa hizi kama mtu anashangaa? Ambia ya kweli naweza ukanisaidia kitu? Ambia okay, naweza kukusaidia nini? Hamna shida. Anamwambia naweza kufanya huu usiku wangu na umalizie hapa kwako. Jamaa anambia wewe achana na hayo masihara bwana, unamjua mumeo mtu wa drama sana bwana. Hapana, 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 haiwezekani. Huyu mchizi anakataa hili zoezi. Kwa hiyo dada mwisho wa siku katika zoezi lake ile anamuomba huyu dada, huyu mshikaji kwamba amsaidie basi at least simu ili aweze kumpigia mama yake, kwa sababu simu yake ilikuwa imeisha chaji. Wakati ameenda saluni anajiuliza, mimi yani kabla ananifukuza mimi, ananitoa nje kwenye nyumba yangu, lakini Mungu atalipa haya. Yani yuko kwenye majonzi na haelewi. Unaelewa kwamba piece moja hivi kali alafu iko nje usiku, lakini ndio ile mitaa ya kishua. Kwa hiyo bibi anachukua zake simu ya huyu mchizi, anaandika namba kwa ajili ya kumpigia mama yake. E bwana we, hili ni bonge moja la tambara ambayo sio kutambaa. Hello mama. Hello mama. Ni mimi mwana Jock ndiye ninayezungumza. Unaona, anasema mama, simu yangu imekufa, lakini hii ni simu ya jirani yangu tu, kwa maana simu imekwisha chaji. Anambia Sam, nitakuwa pale na nitakapofika hapo nitakuelezea zaidi. Hii ndio kitu alichokuwa anamwambia mume. Huyu anaitwa Jock, huyu dada anamwambia mama yake. Kwa hiyo baada ya kuongea na hii simu, anamaliza, anarejesha simu na kuanza kutembea barabarani kimya kabisa, akiwaza anaenda wapi. Lakini ghafla kunatokea gari, bonge moja la gari la kifahari, anapiga mkono kuisimamisha ile gari, na gari hii inasimama kiungwana kabisa. Anasogea, anamuona mama mmoja akiwa yuko ndani ya gari, anashusha kioo anaambia, za muda huu za jioni mamangu. Sawa, vipi, mzima? Ya, unaweza kunisaidia mama? Unahitaji msaada? Ye, nahitaji msaada, naweza kupiga simu yani, anaweza anaita Deriki. Asante sana please, naweza pia kutumia kuchaji simu yangu ili niweze kuipigia taxi. Dada anashangaa, taxi naweza kukupeleka? Anasema ya, unaweza kunipeleka. Asante mama, anashukuru mpaka kupiga goti. Huyu mama anaamua kumsaidia nje ya kumpa simu, anamchukua huyu dada anampakia kwenye gari yake. Safari inaanza kuelekea kwa huyu mwanadada, kwa mama yake. Huyu dada, mind ninachokuambia, aliyempakia hauwezi amini, ni ghost, ni mtu ambaye amekwisha kufariki miaka kadhaa. Ehe, tulia ulipo unifahamu, hii story ina utamu wake. Anamwambia ya, hapa naona tumefika. Namwambia asante sana, na hii ndio nyumba ya mama yako? Anambia ya, hii ni nyumba ya mama yangu. Anasema oh, fantastic. Alafu anamuuliza kuhusiana na maisha yake na mumewe. Dada anamwambia mwanzo nilizani kama utani, lakini baadaye ikawa ni serious, akanitoa kweli nje. Huyu dada anatoa kadi yake, anamwambia unaweza kunipigia muda wowote. Huyu dada anashukuru sana, anambia asante sana. Dada anashuka kwenye gari, anaagana na huyu mdada baada ya maongezi marefu ambao wamezungumza na kuondoka zake. Siku ya pili asubuhi ilipofika, huyu dada hatua yake ya kwanza alifika kwa huyu mdada, na huyu dada anamwambia mimi ni mtoa ushauri na saha wa mambo ya ndoa, na sikutaka kukueleza jana pale tulipokutana, lakini nilikupa kadi yangu, nilijua utanipigia na tunaweza tukazungumza ukija kunitembelea. Anambia wow, nimeshakuwa surprise sana na hiki kitu. Wanapiga story yesterday man. Sana jana, okay, karibu sana Joke. Na huyu akawa anamuita huyu ma, akamwambia hivi, uko tayari kunielezea nini kinaendelea baina yako wewe na mumeo? Huyu dada kwa muda anatulia na anaeleza hadithi nzima kwa huyu dada inayomhusu akiwa amesimama. Anasema hii ni ndoa mbaya sana, mbaya sana na ni hatari kwa afya. Umenifahamu? Ananiambia haikuwa hivyo mwanzo. Anasema siku zote kuna siku ya kwanza ya haya matatizo kuanza, huwa haipo mwanzoni. Unaona bwana eh? Unajua kwamba hata aliponifukuza toka jana usiku mpaka sasa hivi hajanipigia hata simu. Huyu dada anazungumza kwa uchungu, anamwambia naweza kuliona. Anasimama huyu mshauri wa mambo ya kindoa anamwambia kaa, nataka tuongee kitu. Ndoa kama hizi sio nzuri kwako, Ni kama alikuwa anamuhusia kwamba hii sio ndoa ya kuendelea kukaa, lakini hebu kaa. Unakumbuka nilikwambia huyu dada ni ghost, yani ni mzimu, utanielewa. Anasema acha nikupe story juu ya dada yangu wa damu ambaye tulizaliwa pamoja. Anaanza kumsimulia hadithi ya dada yake na maisha yake na mumewe. Huyu alikuwa ni mdogo wake anaitwa Abigail. Lakini mind me, kwenye hii story baadaye nitakwambia hii story anayosimulia ni yake dada. Siku moja huyu dada aliamka na kumuomba mumewe ambebe huu mzigo ampelekee dada yake, kwa sababu kama kazi shemeji yake, kwa sababu wanafanya wote kazi. Lakini ghafla huyu mwanaume alikuwa ni mkali sana, kuona kwamba wewe vipi wewe, mbona unataka kunituma tuma mimi? Mimi nimekuwa kama mfanyakazi wa ndani au houseboy mpaka unigizegeze wewe, kama unataka kumletea mpelekee. Sasa anashangaa, baby, nimeomba tu msaada wa kunipelekea na unampelekea ni shemeji yako. Anamrudi akiwa amekasirika, ana mind kumwambia wewe unanichukuliaje? Yaani unaweza ukanituma tuma tu unavyotaka. Edelika, eh? Kwa sababu nafanya naye labda kazini pamoja, alafu unanichukulia mimi kama niambia wewe sikiliza wewe. Huyu jamaa no no no, basi just akamwambia sikiliza. Unaweza kuchukua mzigo na kuupeleka. Huyu mchizi, hii hadithi ni yule dada anamsimulia yule dada juu ya dada yake wa damu, lakini kimsingi hadithi hii inamhusu yule dada mwenyewe. Utakuja kuniambia wewe, sikiliza, unaweza ukampigia ukampitishia mwenyewe. Sasa huyu dada kwa upole kabisa anasema sawa basi, sikufanya ujisikie vibaya. Unaona, lakini mwanzo hapa alimtumia neno kumwambia mbona unanifanya nionekane nikuone kama stranger na wewe ni mume wangu. Kwa hiyo jamaa halikupendezwa kabisa na hili neno. Akamwambia hiyo ni mara yako ya mwanzo na mwisho ndani ya nyumba unituma. Kwa ukali akamwambia basi sawa mume wangu. Isiwe shida, isiwe shida. Usikasirike. Ajabu, huyu jamaa akamvamia na kumpiga huyu dada. Hii hadithi alikuwa akiulizia. Baada ya kipigo hiki, huyu dada alikaa akitafakari, lakini siku hii ya pili yake akachezea kipigo kingine. Ndio siku ambayo yule dada anaitwa nani alikuja kutembelea. Kuwa makini na hii hadithi, itakuja kutupeleka kutambua huyu mtoa ushauri kwa nini yeye ni ghost. Anamwambia sister, sielewi kwa kweli, sielewi, lakini kitu kidogo tu ananipiga, kitu kidogo tu ananipiga. Na udada anamwangalia huku, kweli amepiga rangi nyekundu, kwa ni kipigo juu ya kipigo. Dada anashangaa, amekupiga kwa jambo la kawaida? Yeah. Kwa hiyo ni mtu wa dada yake anajaribu kuelezana master, anasema Sam Kiki. Anaambia hivi, unamjua huyu mtu au ni mtu fulani hivi ambaye ni kama vile shetani asiyekuwa na huruma? Kwa hiyo huyu dada anaona, bwana wewe, sikiliza mdogo wangu na nitizame, una haja ya kuiacha hii ndoa kabla hii ndoa haija kuacha. Basi stori hii huyu dada alikuwa anampa yule kwa ajili ya kumwelezea matatizo ya ndoa ambavyo jinsi anavyojitokeza, na lengo lake lilikuwa ni kumshawishi kuachana na hii ndoa. Kwa hiyo dada baadaye anamshauri ndugu wake, anamwambia kwamba atakuja tuondoka. Basi siku hii bwana, usiku wa siku hii ukafika, tunaonyeshwa view ya mji. Huyu dada akawa na mafua, jishika fua, akakohoa pembeni. Huyu jamaa anamtizama kwa dharau, akawa anampakulia mumewe chakula. Huyu jamaa ametulia tu kwa muda wote akimwangalia, lakini anamwangalia kwa jicho la dharau la chini chini, unajua ile mtu anamwangalia mumewe, anatizama pembeni, unaona. Mwisho bwana, wakati dada akiendelea na maandalizi, huyu anatikisa kichwa na kumwambia, sikiliza, wewe una matatizo gani wewe? Wewe mbona mchafu hivyo? Huyu dada anasema mchafu, anajiangalia. Hao kivipi? Unamaanisha nini unaposema kivipi? Kwani hujaona tukio ambalo umelifanya? Yaani wewe unaniandalia chakula. Angalia, kwanza wewe mwenyewe umechukua mkono wako umeshika pua yako. Alafu mkono huo unashika kijiko kwa ajili ya kunipakulia mimi chakula. Hivi da una akili? Jamani. Sasa hii mkono wangu niliokamata kijiko na mahusiano gani na chakula? Huyu sasa akatamka neno akamwambia, nyinyi kwa nini familia yenu yote ni wachafu tu? Jambo hili lilimchafua huyu dada na unyonge wake wote. Jambo hili lilimpanikisha sana huyu jamaa akiwa bado anaongea kwa jaziba. Dada alimwangalia na mwisho akamwambia, kwani wewe una matatizo gani? Kila siku una complain, kila siku una shout, kila siku mimi ni mtumwa wako, mimi ni mtumwa wako au mimi ni mkeo? Hatuwezi kuwa na conversations, mazungumzo yakaisha salama. Huyu jamaa anamshangaa huyu dada siku hiyo na yeye aliamua kucharuka. Anamzuia mkono, anaupiga. Anamwambia, wewe una akili wewe? Yaani unataka unafanya jambo, mimi najaribu kukurekebisha, unaniona mimi ni mbaya. Anajaribu kumpiga huyu dada kwa mara ya kwanza, anadaka mkono wa mumewe, anashangaa, anapiga, anadaka mkono wa pili, kuonyesha kwamba siku hii na yeye alikuwa anamsukuma huko. Mchizi, kitendo hiki kinamuuzi sana. Naambia la, Wewe sasa umekuwa, anamvamia, lakini bahati mbaya kwenye kumpiga huyu dada anaanguka chini na anapoteza uhai. Sasa huyu dada yake ambaye tunamuona anasimuliwa, mind me, huu mkasa unamuhusu yeye, lakini ameugeuza. Anashuka hapa chini, anakuta dada yake yuko hivi, anamuuliza wewe vipi, umefanya nini hiki? Apigia, anaita, anamwambia unajua kwamba hapumui? Umcheza sema anaigiza tu huyo, wewe umjui huyo, anaigiza tu, atasimama mwenyewe kwa muda wake. Anarudi. Kwa hiyo alikufa. Lakini kimsingi alikufa kwenye hii story ni yeye huyu ambaye anazungumza, lakini amegeuza kumzungumzia dada yake. Ndio maana nakwambia huyu dada hapa tunayemuona yeye ni mzimu, lakini baada ya tukio hili huwa anarudi kwenye mazingira ya kimzimu kuwasaidia watu wenye matatizo ya ndoa. Wakati huu ule mwanaume anayemzungumza alikuwa tayari amekwisha kufungwa. Huyo dada anasema hii ndio sababu ambayo mimi nakuambia hii story. Nataka wewe usije ukaishia kwenye hadithi kama hii, maisha yako yakawa hivi, unanielewa? Toka niwe katika nafasi hii ya kutoa ushauri nasaha kwa wanandoa, na nimejaribu wanandoa wengi zaidi ya 16. Nataka nikusaidie. Mwenyezi Mungu nguvu yake ni kubwa. Kwa takriban miaka 4, ukumbuke miaka anayoitaja huyu dada amekwisha kufariki miaka 4. Tutakuja kuipata story huko mbele ya safari. Anamwambia nitajaribu kutafuta njia ya kutoka kwenye ndoa hii. Anamwambia vizuri, unahitaji kutafuta njia, fanya kila vile uweza. Basi maongezi yao yanachukua nafasi ya kushauriana hapa na wanabadilishana masuala. Basi akarudi kwake usiku akiwa na mumewe tayari amekwisha kwisha maugomvi, wanaangalia angalia vitu kwenye simu. Simu ya huyu dada inaita, anageuka kujaribu kuitizama ni nani anaipiga, na anapoitizama anaona ni yule mshauri nasaha wa mambo ya ndoa. Anaikata, anarudi tena kulala kwa mumewe. Siku hii kwao ilikuwa ni nzuri ya furaha, wakijaribu kusahau nini kilichotokea, lakini ile simu ilikuwa ikipigwa mara kwa mara, yani haikuishia pale. Baada ya pale, wakati bado akiwa na furaha, anaangalia inapigwa tena, anageuka, anaitizama, anachoka, anaikata. Umchizi kwanza alijaribu kuvumilia kidogo kwa hiki kitendo kinachoendelea, akamtizama, akaitizama ile simu, akaendelea kwamba acha tuendelee. Wametulia chumbani, hii siku tusije tukaharibu. Ile simu inaita tena. Huyu dada anaona hii sasa mbona changamoto. Huyu dada hataki tena kuongea, anahisi mapenzi yake yamekaa sawa. Huyu anaambia wewe ni nani ambaye anapiga piga simu mara kwa mara usiku? Anasema ni mdada mmoja ambaye ndo alinisaidia siku ile ambayo nifukuza usiku. So kama ni mdada, kwa nini anapiga piga? Anasema sijui. Sijui kwa nini na mimi sitaki sisikii kuongea naye. Achana naye, ni bora tu hii simu niizime ili kuondosha. Kwa hiyo dada anaamua kuzima hii simu na anarudi pale analala na mumewe. Na siku hii huyu mwanaume alikuwa kapoa kidogo, ni kama alitaka mambo yasiwe mabaya kwa upande mmoja au nyingine. So siku ya pili asubuhi, huyu jamaa anaonekana akiwa anatoka zake kazini, amerudi mchana, anampokea wakiwa wako kwenye maongezi ya furaha, tabasamu na bashasha, mahaba ni uwe imechukua nafasi. Bwana, hili ni bonge moja la movie ambayo inaitwa Multi Therapist. Hebu tafuta hii movie check, wanapiga story mbili tatu wakiwa wana furaha, nyuso za bashasha kabisa na zenye kuonyesha mapenzi. Huyu jamaa mtego wake utakuja kujua baadaye kwa huyu dada. Kimsingi sio kwamba anamwambia bana we kaoge, ukimaliza panda juu pale ule, alafu utakuja tena na mimi au utaanza na mimi. Unajua ule joke, anambia hapana, Todo nimechoka sana, acha niende zangu juu kwanza nioge nipate fresh kidogo, nitakula and then mengine haya yatafanya. Lakini mpenzi wangu, vipi, ulimuulizia yule mwanasheria wenu, ulifanya conversation kuhusu kile? Anambia okay, yeah, sorry nilisahau hata kukwambia. Yeah, nimeongea naye na amesema yuko busy kidogo kwa sasa hivi, lakini kila kitu kitakuwa sawa baada ya wiki 2. Mchizi alikuwa anasisitiza huyu dada kubadilisha dokumenti za mali zake zisome ni Mr and Mrs. Hicho ndo alichokuwa anakitaka. Anamwambia basi poa, inaonekana kama sio jambo la muhimu sana, haina shida, wewe utafanya tu vile unavyoweza. Huyu dada anashuka, vipi? Kwani kuna tatizo gani? Mbona kama umekasirika? Wiki 2 sio nyingi, sio miezi miwili, ni wiki 2. Lakini mchizi anakuwa amepanic, ni kama vile hakutamani kuzisikia zile taarifa. Huyu dada na estates, ulisi wa estate ambayo ameachiwa. Kwa siku hii ya pili bwana, umekaa ukumbini anaangalia TV, huyu dada anapokea simu na anasema ngoja nije. Wewe unauliza wewe nani huyo? Ulikupo ulimeadi na mtu? Ambia hapana, ni mama kaniambia kashafika getini.
Mchizi anashangaa na udada anaenda zake getini kwa ajili ya kwenda kumfungulia mama yake. Hii nyumba ukumbuke ni ya huyu dada na huyu mchizi anaishi hapa. Kuna siri kubwa sana imejificha kwa huyu mshikaji. Twenzetu taratibu tuifuatilie hii movie, utakuja kunielewa nini ninachokimaanisha nikisema kwamba kuna siri kubwa imejificha nyuma ya huyu mshikaji. Okay, anaingia huyu mshikaji naye anapokea kwa ajili ya anainuka kwenye couch kwa ajili ya kumpokea mama yake mkwe, na kwa heshima, hii ni salamu kama ya kijadi vya heshima, inabidi uguse chini kidogo kumkaribisha mama yako mkwe wakati unamwamkia. Wanafika anakaa mama mkwe na huyu mama naye anampa kaa chini. Wakati amekaa hapa chini anasema bana, mletee maji kidogo mama. Mama anasema okay, karibu sana. Huyu dada anaenda kumchukulia maji. Huyu hapa anaambia need to tell before, anasema hivi, mimi nahitaji kutoa taarifa kwa watoto wangu kuja kabla ya kuja hapa. Sinakuja tu hapa, si ni kwangu. Ni kama alikuwa anajieleza, namwambia ah, usijali, wewe unaweza kuja katika hii nyumba muda wowote. Stories zinaendelea, lakini huyu mshikaji alikuwa anaongea kinafiki, japo anacheka, mama yake anakuja, wanafurahi. Usiku umefika, namuona huyu dada amelala kitandani, chizi amekaa akitafakari, anageuka anamtizama, kisha anaendelea kutafakari. Huyu mchizi ana desturi za kutoka usiku, anamuita Joke, mkewe, jina lake ni Joke. Joke anaona kimya, anamshtua kwa nguvu, Joke. Dada anashtuka, usiku wote huu kuna nini? Anamwambia swali gani la kipuuzi unauliza? Gani unaeleza kipuuzi? Nini kinaendelea kwenye hii nyumba? Nini tena? Huyu mtoto wa watu usiku wote huu tena tunaamshana, mama yuko hapa. Anasema oh, kwa hiyo wewe umemwacha mama yako abaki hapa ili mimi nije nionekane mtu mbaya, ili unitengeneze mazingira ya mama yako kuniona mimi ni adui. Unajua kabisa, yani kama mtu ambaye alikuwa hiyo ndio sababu eh. Kwa hiyo mchizi alikuwa analalamika kwa nini yule mama yake mkwe hajaondoka. Unajua kwa nini alikuwa analalamika kwa nini yule mama yake mkwe hajaondoka? Anamwambia unajua kabisa ya kwamba ikifika huu usiku yeye ana kawaida ya kutoka kwenda kujoin na washikaji zake. Kwa hiyo unataka mama yuko hapa anione mimi ni mtu wa ajabu sana eh. Natoka usiku naenda huku naenda, akawa ana complain. Aka complain kwa muda mrefu mpaka akasimama, lakini akamwambia huyu dada, mimi haijalishi ni nini, lakini mimi bwana nitaondoka zangu na kwenda kuenjoy na washikaji zangu. Siku hii ikaisha bwana. So yule dada kwa ajili ya kutaka kuprotect asiendelee kuwa na matatizo na mumewe, asubuhi ya siku iliyofuata ya pili, tunamuona mama yake amekaa kwenye ukumbi hapa anatizama tizama TV. Yule dada yuko baada ya tayari umekwisha kupata chai, anasafisha safisha meza. Alipomaliza shughuli zake alijisogeza alipo mama yake, akawa anapiga piga story, akamwambia nimependa chakula, lakini dada akaona kwamba ili mume wangu awe comfortable. Dada alikuwa anampenda sana mumewe licha ya vituko vingi ambavyo alikuwa anafanyiwa. Ndio maana hata kwa yule mshauri kule alikimbia, japo baadaye atarudi tena. Unaona bwana, wanacheka wenyewe kwa furaha na mama yake wakipiga story, lakini mama anashangaa mama yake kumuuliza hivi utaondoka lini? Anamuuliza vipi, unanifukuza? Anaambia ah, bwana wewe, kwa bashasha kabisa, nikufukuza mimi naweza kukufukuza hapa kwako? Ni kwa vile tu mimi jioni kuna sehemu nataka niende, na nadhani sio kitu cha busara kama nitakuacha hapa ndani ukiwa uko peke yako. Akasema sasa hilo ni tatizo gani wewe kuniacha mimi peke yangu? Akasema sawa sawa sawa, basi usikasirike, usikasirike, ana change. Lakini anamwambia hakuna tatizo, wewe tu umewahi kunieleza, lakini kiukweli nilitaka nikuage kwa sababu mimi muda si mrefu nitakuwa ninaondoka. Juma nielewa, ikawa ni story hizo, yeye na mama yake wakapiga story, akajua okay. Baadaye huyu mama bwana akaondoka, mumewe akarudi siku ile. Unajua kama usiku tulizungumza kwamba huyu bwana aliondoka. Alivyokuja akaambia mama yuko wapi? Akaambia bwana mama amerudi. Mchizi akapaniki tena. Ina maana umemwambia kile ambacho tulikuwa tunaongea jana? Akaambia hakuna, nimejaribu tu kumuuliza kwa sababu jioni nataka niende sema. Akaambia wewe una akili wewe? Yaani mchizi ana complain tena, kwa nini yule mama yake mkwe ameondoka, na anasema kwamba wewe unaendelea kujaribu kunitengenezea mazingira mimi niondoke ni mbaya. Bila shaka utakuwa umemfukuza au umemwambia kile nilichokisema. Huyo mshikaji naye maisha yake hajielewi. Jamani, akawa yuko mkali anafoka sana. Huyu mwisho akachoka, akamwambia wewe vipi, mbona nifanye kama wewe ni babangu wakati ni mume wangu? Akampiga kofi. Tena anamtizama kwa hasira, anambia wewe umenipiga.
Alafu umenipiga, anamwambia ya, nimekupiga na ninaweza kukupiga nikakupiga nikakupiga tena. Dada anamwambia jaribu, jaribu kunigusa tena uone nini kitatokea. Huyu mchizi anamwambia kumbe wewe unijui. Wanakimbizana kwa lengo la kwamba huyu mshikaji anataka kumwadhibu huyu dada. Wewe una matatizo gani? Mama, njoo hapa. Na anamwambia sikuamini, nisingekuwa kukimbia, huenda angeniumiza. Anasema hamna tatizo, tushukuru Mungu tu, haikuwa zaidi ya hiyo. Huyu dada anashangaa, vipi, mbona nijibu hivyo? Yaani unaona hii sura yangu jinsi ilivyokuwa, amenipiga kweli kweli. Alafu yaani dada alikuwa anashangaa, mbona leo huyu anasema unataka mimi niseme nini? Unataka nikwambie nini? Na nilishakwambia mara kadhaa, nini tena nizungumze? Unajua, kwa hiyo dada alikuwa amepaniki kwamba nilishakushauri kwamba huyu si mtu sahihi, unatakiwa kuachana naye, lakini wewe uliendelea na umekuja hapa una maumivu unalia, yeye akiwa yuko sehemu anafanya shughuli zake, anamwambia nakuahidi hii haitaji rejea tena. Dada anamwambia nishasikia sana hizo mara nyingi sana, lakini najirejea vile vile. Lakini unajua nini bwana, ni sawa tu, twenzetu juu pale. Asante ma. Anamwambia usijali, unaweza kukaa hapa muda wote ambao ungetaka kukaa. Huyu dada huwa anaona aibu kurudi kwa mama yake kupeleka matatizo yake, kwa hiyo huwa anakimbilia huku. Alichokuwa hakijui mpaka hapo kwamba huyu ni mzimu, nini kitatokea na mzimu huu? So ikakaa ikafika mpaka siku ya pili, huyu dada akaamua sasa kukaa chini, akamwambia unajua kwamba anakunyanyasa kiakili, kiafya na kimwili pia. Jambo hilo unalijua kwamba ndio kitu anachokifanya na sio kitu kizuri mpaka kihisia. Hivi unaelewa haya? Sasa naomba nikuulize baadhi ya maswali. Kwa dada leo aliamua kutaka kujua undani kidogo. Hivi anakupenda? Huyu dada anamwambia, ah, mama, mume wangu ananipenda sana mimi. Ananipenda sana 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 kuliko unavyofikiria. Nadhani haya yote anayafanya kwa kujaribu kunisahihisha niwe mtu mzuri. Unajua na mimi bwana ni mkorofi, usinione hivi mama. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba okay, sawa, haina shida. Anasema ndio wanyanyasaji walivyo. Wanachokifanya cha kwanza ni kutaka kukufanya wewe ujione ni mkosaji. Ili wawe na haki ya kukunyanyasa, kukupiga, kukudhalilisha, kukudharau, kukutesa kisaikolojia, kihisia na kila kitu. Hivyo ndo wanavyofanya. Na siku zote atakutumia wewe malawama yote. Naomba uwe mkweli kwangu. Mtu ambaye anakupenda hawezi kukupiga. Hauwezi kufanya hivyo mwanaume ambaye anakupenda. Anatulia, anamwambia naomba nikuulize CM, na naomba uwe mkweli. Kuna kitu chochote kina involve huyu mtu yani kufeel kuna kitu chochote labda anataka kwako, kuna uwekezaji mali popote au document fulani ambazo anazitaka? Huyu mwanzo anajibu no, lakini baadaye anatikisa anasema okay, kama anakubali anasema ya kuna document za estate ya August Estate ambayo baba yangu alinipa, uwekezaji ule wa estate anataka tuyabadilishe tuweke kwenye Mr and Mrs Kapolo. Anamwambia hiyo sasa ndio sababu, hicho ndo anachokitafuta huyu dada. Anamwambia unaelewa maana ya Mr and Mrs? Ni jina zuri sana, best title, lakini linapokuwa kwenye document lina maana tofauti ambayo hata wewe huna. Sema unaweza kunielezea? Ananiambia okay, sawa, sikiliza. Mr and Mrs Kapolo, hii inamaanisha Mr ni mmoja, Mrs kunaweza kukawa na Mrs wengi. Mama anaamua kuitafsiri hii kwa ile sura ambayo yeye anaitaka. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe akawa mwingine. Ukishaweka mali kwenye majina kama hayo, haki yako imepotea. Na umama anajaribu kumshauri udada, mimi nashauri kama unataka kuweka uweke Mrs fulani na sijui umenielewa. Huyu dada kama huu ushauri unamuingia akilini, uona kwamba mbona kama kuna kitu kweli kwenye kikao hiki, kuna jambo moja la siri lilizungumzwa ambalo hatukuonyeshwa katika ushauri huu, lakini tutakuja kulipata baadaye. Kwa hiyo dada na catch feelings. Katika kikao hiki kinaendelea, baadaye nje hapa tunamwona mshikaji akiwa kwenye gari anajaribu kutafakari. Huyu mchizi lengo lake la ndani ni kuipora mali ya huyu binti, na kitu kilichojificha ni kwamba huyu mshikaji Ana siri kubwa ambayo utakuja kuijua muda si mrefu kutoka kwenye recap hii. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, usisahau kushare, comment. Kila unapoingia anachukua simu yake, ana text, anaangalia locations, anaamua kuwasha gari kuondoka. Na aliondoka hapa kumfuata yule mpenzi wake. Alipofika anampigia magoti, anamuomba msamaha. Kaomba msamaha bwana, ilikuwa ni mistake tu, jaribu kunisamehe, jaribu kunielewa. Nasema wewe sio kuomba msamaha, wewe ndio yule yule, kila siku utakuwa unanipiga, haiwezekani. Anaambia hapana, usiseme hivyo, nisamehe bwana. Na sikujua na kuahidi haitajirudia tena. Huyu jamaa anakula viapo vyake hapa eh? Na pia hilo liahidi mara ya kwanza, sema na hapa na hapa, na maanisha hii 100% haijatokea, na kama kitajitokeza tena basi naweza kujiua, ikibidi hata kuniua. Kwa hiyo unajua mwanaume tena akiwa analialia akajaribu kuonyesha, huyu dada mwisho akamuelewa, akakaa na akaamua kuondoka. Sasa huyu anarudi hamkuti, anampigia simu, hello ma, Joke, anambia nimekuja hapa lakini naona we haupo, na huyu mama hajawahi kulala hapa, anakuja anaondoka kwa sababu si kiumbe wa kawaida. Kwa yule bwana anamuelezea, bwana, mume wangu alikuja akaniomba samahani, tumekubaliana lelele, tumerudi nyumbani, kwa maisha yanaendelea. Anambia unajua sikuelewi, huyu ndo amekuja kukuomba msamaha. So yeah, baadaye huyu mchizi bwana anaonyesha kama vile amebadilika kweli kweli katika hili. Ana asubuhi huyu dada akiwa amelala, baada ya kuongea na simu na yule mama usiku, huyu mchizi anaingia na breakfast, yani tayari amekwisha kumwandalia chai, jambo ambalo halijawahi kutokea kwenye maisha yote ambayo ameanza kuwa. Anaingia taratibu, anamwamsha kwa mahaba na anamuonyesha yote hii. Mchizi anajaribu kutengeneza, kuendelea kutengeneza ushawishi mpaka lengo lake la dokumenti zibadilishwe majina, kwa sababu lengo lake ni kuchukua mali za huyu binti na sio mapenzi na huyu binti. Anambia vipi, naota? Anambia hamna, sio ndoto, haya ni maisha ya kweli bwana, si nimekuahidi bwana. Bwana, chakula chako hebu kula basi. Anambia wow, naona mume wangu amerudi. Basi stori mbili tatu zinapita, huyu dada anajitikisa hivi kama kutaka kuelewa, anashindwa kuelewa, anachukua chakula anakula, anamaliza kula, anaenda jikoni, anamkuta huyu mwanaume anaosha vyombo. Anambia bana bwana, hivi vingine usifanye bwana, kazi za kike nitafanya. Anambia achana nayo, wewe endelea, mimi niache niendelee na shughuli zangu. Huyu dada anazidi kushangaa mpaka anaosha vyombo. Du bwana, zoezi la kuosha vyombo linaendelea. Yule dada mwisho wake anaamua kumpigia yule mtu wa ushauri, anamwambia huyu kweli amebadilika, huwezi kuamini, ananipikia, ananiletea mazawadi, sasa hivi mpaka vyombo anaosha. Dada akawa anajidai kwa nafasi kubwa sana na anaamini kwamba mumewe tayari amekwisha kubadilika. Basi bwana, kama masiku machache hivi yalivyopita kutoka hizi figisu figisu zitokee, siku hiyo bwana, huyu dada kwenye hii nyumba anakuta message ya mumewe ikiwa imetumwa, anashuka kwa nguvu sana, akiwa anamuita huku hasira, anamwambia vipi? Anafika hapa anamwambia ni nani alikutumia hii message? Hapa ndo tunaijua siri ilikuwa imejificha huyu jamaa. Ni nani alikutumia? Anamuuliza hopla, na kuuliza wewe, nani ametuma? Sema sielewi mimi, message imetumwa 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 na nani, na sielewi unaongelea na nani. Huku message zilikuwa zikiendelea, anasema hi baby, anaisoma message, lini utarudi nyumbani? Tumekumisi. Huyu dada anasoma kwa uchungu hii message, anamwambia ina maana una mtoto? Nijibu, wewe una mtoto? Hili linatokea, huyu dada alikuwa akabadilisha document. Ndio, nina mtoto. Ndio. Ndio. Kwa hiyo kama nina mtoto juu ya nini? Kwa dada anashangaa, wigi linakuwa zito, anavua, anamwambia una mtoto? Kola hapo, una mtoto? Lakini mimi uliniambia nikafanya, umenikuta nikiwa bado sijaguswa na mwanaume, bikra, kwa maana ya kwamba na nimefanya abortion, nimetoa mimba mara 4 kwa sababu ulikuwa ukiniambia ya kwamba Hauko tayari kupata mtoto, umeharibu maisha yangu. Huyu dada anachanganyikiwa, anamwambia bwana we nini tena ya sasa, kuwa na mke kuwa na watoto inahusu nini? Mimi ni mwanaume, naweza kuwa na wake kadri ninavyotaka, nina uwezo kuwa na mke zaidi ya mmoja, na sijakwambia kama hii ndoa mimi siitaki tena. Kwa mchizi anatoa jeuri, wewe kuwa mpole bwana, kwa sababu ana imani kwamba dokumenti zote zimebadilishwa. Huyu dada anaondoka, anapanda juu, na huyu mchizi anabaki na simu yake hapa. Baadaye ana kama na huyu dada tunaonyesha upande wa pili. Sasa hii ndio familia ya yule mshikaji, huyu ni mtoto wake na huyu ni mkewe. Unaona picha ya mshikaji ukutani na mkewe. Kwa hiyo dama hapa, mama hapa alikuwa anamwandaa mwanae na anamwambia wewe baba atakuja kukuchukua kwa ajili ya kukupeleka shuleni. Huu ndio upande wa pili na huyu ndio mkewe Karob. Hii ndio siri niliyokuambia toka mwanzo kwamba imejificha nyuma ya huyu mshikaji, na sasa hivi sasa tumekwisha kuijua. Kwa hiyo alikuwepo yuko kwa yule dada kwa ajili ya harakati za kutaka kubadilisha document. Ikirudi huku tunamwona huyu dada wigi lilikuwa bado liko mkononi, amefungasha begi lake. Unaelewa maana ya mtu kwenye nyumba yake anaamua kuondoka yeye kwa alivyochanganyikiwa au kwa kutaka kutafuta amani ya moyo wake. So wakati anaondoka hapa ndio tunajua kwamba ili picha lilivyoenda, yule mchizi tayari alikuwa amekwisha kubadilisha document. Dada watu huyo akiwa anaondoka taratibu, anasikia anaitwa ajokee baby, kwa kejeli, sio kwa sauti ya upendo. Huyu dada machozi analia, anageuka, anamtizama, anamwambia naona unaondoka, umefanya maamuzi sahihi sana, lakini utakaporudi hautanikuta mimi hapa nikiwa nakusubiri. Sawa, najua hii nyumba ni dada, kwa atarudi. Na la msingi narudi kwa mke wangu wa kweli na mwanangu, nitakuwa nimesharudi huko. Sijui umenielewa. Mshikaji anazungumza kwa mbwembwe kabisa, na ni kwa sababu tu kila kile nilichokuwa nakitaka kutoka kwako tayari nimekwisha kukipata. Lakini jambo baya silolijua huyu mtoto, huyu mshikaji, kwamba hizo document anazojisifia nazo kwamba amekwisha kuzipata zimebadilishwa jina, kumbe zilipigwa document feki ili kuipima imani yake, ili huyu dada aone je, alichokuwa anaambiwa ni sahihi. Baadaye kwenye mazingira haya tunamuona mama mmoja yuko na mtoto wanaeleza mawili matatu. Katika mazingira hayo hayo tunamuona huyu dada, unajua huwa akikorofishana na mumewe huwa hakimbilii kwa mama yake, bali anakuja kwa yule mtu ambaye anampa ushauri. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo wakati yuko kwenye hii apartment hapa, wakipiga, anamuona mtu anaelekea, anamwambia vipi? Akanambia samahani mama, nimesahau, nimepitikiwa tu, lakini niko hapa, mimi naitwa Mrs. na anajitambulisha, excuse me, lakini mama anaendelea, anashangaa vipi? Anamwambia hivi, una issue, nina hakika kabisa una issue na mumeo. Anamwambia sikiliza, huyu mtu amekufa miaka 4 iliyopita. Anashangaa, nini? Miaka 4? Wewe una mistake. Adelik hajafa miaka 4 iliyo. Ni yule dada sasa alikuwa anatoa ushauri hapa, ndo anaambiwa dada amekufa miaka 4. Anaambia yeye pia naweza nikakupa namba ya dada yake ukawasiliana na dada yake atakwambia. Kwa hiyo huyu akaja kwa dada yake akamwambia mimi ni Abigail. Sasa huyu dada ndo anashtuka, Abigail? Yeah, na ni huyu hapa ambaye yule dada alisimulia amekufa, lakini aliniambia umekufa. Anaambia no, actually yeye huwa anaitengeneza hiyo story kwa picha yangu mimi, lakini hilo ni lake lililotokea miaka 4 iliyopita na amekufa miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo hapa anapata uhakika, na tayari katika kipindi hicho alichokufa tayari amekwisha kuwasaidia watu 16 kwenye matatizo ya ndoa. Hii picha inajirejea hapa. Huyu anakumbuka kile alichoambiwa na huyu kwa kiasi gani kwamba amekuwa akiwasaidia watu kwa muda wa miaka 4, lakini miaka 4 hiyo ndio ile miaka ambayo alikuwa amekufa. Kwa hiyo dada anaamua kumpa ukweli bwana kuhusiana na dada yake kwamba hayupo tena duniani, alikwisha kufariki, na mara kadhaa amekuwa akijitokeza kwenye mazingira kama hayo na watu wengi wamekutana naye na ni mazingira ambayo ni wale wanawake ambao wana matatizo na waume zao. Kwenye mwanamke ambaye ana tatizo ambayo inaweza ikamfikisha pabaya, Mara nyingi amekuwa akijitokeza katika hali kama hiyo. Kwa hiyo amekufa, alikufa muda mrefu sana uliopita, miaka 4 kama nilivyokuambia. Huyu dada sasa anaisimulia ile hadithi. Unaikumbuka hii hadithi? Huyu mtoa ushauri alikuwa akisimulia kama ni huyu. Sasa paka nguo aligeuza mambo tu, lakini ukweli wa picha ni huu hapa kwamba yeye ndo alikutwa na ule mkasa, yeye ndo alipigwa, alienda kwa dada yake, yeye ndo alipigwa na kusukumwa na mumewe akafariki, na hiyo ndo sababu ya kifo chake miaka 4 iliyopita, na sasa hivi yuko jela. Sijui umenifahamu. Huu mkasa wote ukawa unasimuliwa na yule dada, namna ambavyo mambo yametokea. Lakini upande wa pili sasa, kwa ndugu yetu mpenda mali huku, picha linakuja, tunamuona anahangaika akitafuta kitu na mke wake akiwa kwenye kitanda anaandika andika. Mchizi anapekua huku, anapekua huku. Kwa kifupi alikuwa anatafuta zile document za mali. Bwana we, hili ni bonge moja la picha ambalo hupaswi kulikosa kabisa. Anamuuliza, hivi umeona bahasha fulani hivi ya brown hivi ambayo ndani yake ilikuwa na karatasi kwa tumeweka pale? Anajaribu kuuliza umeziweka wapi, umeziona wapi? Wewe mbona uelewi? Mimi nakuuliza document za muhimu alafu bado unaniuliza vipi wewe? Mbona unanipaishia sauti? Na huyu mshikaji ana shida, huwa hapendi mwanamke apaze sauti yake. Anamwambia you raising your voice, unanipandishia sauti. Kwa hiyo anakuwa na issue na mkewe hapa, wanagombana, anasema mimi wewe ndo nakutegemea kushughulikia mambo kuwa mmea, na mimi natafuta, nimekupa maisha mazuri. Lakini dada naye kama ana kiburi, ni mtu ambaye anajiamini kuliko pitiliza. Anainuka zake kitandani kama anasonya hivi, alafu anarudi ni kama amekumbuka kitu, anaambia niliona hiyo karatasi mwanao akiwa anacheza cheza nayo. Anamwambia sielewi, sielewi, unasemaje? Unawezaje kufanya jambo la kipuuzi kama hili? Unawezaje kusababisha ujinga wa namna hii? Kitu cha muhimu kichezewe na mtoto. Dada anamkunjia nguo kwamba naye ana panic. Chizi anampiga dada ya mkewe, kipigo ambacho kinapelekea umauti. Sasa kuna siku huyu dada amekaa na mama yake, anaona hii taarifa ya kwamba mumewe tayari amemuua mkewe kwa sababu hiyo. Dada anaona angekuwa ni yeye, lakini sababu ya kumuua inaonekana sababu ni document. Huyu dada anakumbuka ushauri aliopewa na yule dada na akaamua kukaa na mwanasheria wake na kumwambia kwamba bwana we, tuzibadilishe hizi kopi ziwe feki. Kwa hiyo mchizi amemuua mkewe, amekwenda jela na amemuua mkewe kwa sababu ya document feki ambazo dada alizitengeneza ili kumjaribu mumewe kuona kwamba je, kweli ana moyo au lengo lake ni kuzitaifisha mali. Bwana, hili ni bonge moja la tambara, bonge moja la movie ambalo hutakiwi kulipita. Fanya juu chini uende ukaitizame movie hii. Ni moja ya movie kali sana. Sisi kazi yetu ni kuletea recap takriban lisali moja, lakini tumetukia dakika 45 kukueleza undani wa hadithi hii. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, comment yako hapo chini ni kitu cha msingi sana, usipite bila kuacha hiyo. Chao, tukutane kwenye tambara jingine.